The Bible says, in the presence of the Lord is fullness of joy.
Biblia inasema katika uwepo wa Bwana kuna furaha tele, na furaha
And joy is a secret for healing.
ni siri ya kupata uponyaji.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
So as you are being joyful tonight,
Kwa hiyo tukiwa tumejawa furaha jioni ya leo, baadhi yenu mmeshaanza kupata uponyaji wenu.
some of you are getting healed already. I say some of you are getting healed already.
Baadhi yenu mmeshaanza kuponywa sasa.
Some of you are getting healed already.
Mmeshaanza kupona sasa,
Because the presence of the Lord is in this place.
kwa sababu uwepo wa Bwana uko mahali hapa.
So let's give our God a big, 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 big clap.
Tumpigie Mungu wetu makofi, tumpigie vigelegele na shangwe, makofi ya juu kabisa.
Hallelujah. Amen.
Amen.
You may be seated.
Tafadhali keti.
All the glory to our God in heaven.
Utukufu wote kwa Mungu wetu mbinguni.
We thank God for this year, this conference of this year.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano au semina ya mwaka huu.
We thank God for the visionary of this house,
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mbeba maono katika nyumba hii,
Apostle Onesimus Ndegi, and his beautiful wife, Apostle Lilian Ndegi.
Mtume Onesmo Ndegi na mke wake mzuri kabisa, Apostle Lilian Ndegi.
Let's give them a big clap.
Tuwapigie makofi.
A big, big clap. Hallelujah.
Tuwapigie makofi hawa wazazi.
Also, all the pastors,
Pia wachungaji wote, Mungu awabariki.
God bless you. My friend, Apostle Soli and his wife,
Rafiki yangu Mtume Soli pamoja na mke wake, Mungu awabariki.
God bless you. Amen.
Amen.
All the preachers that preached this morning, I was blessed because I was there.
Watu wote waliohubiri leo nilibarikiwa kwa sababu nilikuwepo tokea asubuhi.
Amen. I was controlling myself not to stand up when Winnie was preaching.
Wakati Bishop Winnie anahubiri nilikuwa najizuia nisisimame.
I said, fire on the mountain.
Nikasema hapa moto umewaka mlimani.
Hallelujah.
Amen.
So Apostle Lilian has given birth to powerful people.
Kwa hiyo Mtume Lilian naye amezaa watu wenye nguvu kabisa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. As you know, this is my wife.
Amen. Kama unavyofahamu, huyu ndio mke wangu.
She'll be going tomorrow back to Arusha
Anaondoka mapema sana alfajiri kesho kwenda Arusha
due to some work over there.
kwa sababu ya majukumu fulani fulani kule Arusha.
But we are together until we finish.
Lakini mimi na ninyi tuko pamoja mpaka nimalize.
Somebody say hallelujah.
Amen.
I brought a subject
Nilileta somo ambalo hatujagusa bado.
which we have not touched. So I just want you to be anticipated.
Nataka uendelee kutamania au kuendelea kusubiri somo hilo.
How the mystery of becoming a tree of righteousness.
Somo lenyewe mada ni namna ya kufanyika kuwa mti wa haki.
But not today.
Lakini sio leo, labda sio kesho, labda nikipata nafasi Jumapili ndio nitafundisha.
Maybe not tomorrow. Maybe on Sunday, I don't know. So you have to be anticipated.
Lakini wewe endelea kusubiri somo hilo.
We are preparing ourselves for that.
Tunaendelea kujiandaa kwa somo hilo.
This evening, by the grace of God,
Jioni ya leo kwa neema ya Mungu,
due to all that I've heard from the other preachers,
kutokana na yote ambayo nimesikia kutoka kwa wahubiri wengine,
then I got something for us that will be a blessing to us tonight.
nikapata jambo ambalo litakuwa baraka kwa kila mmoja jioni ya leo.
Bow down and let us pray.
Tuombe.
Our Father in heaven, we appreciate you.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru.
You are the one that works in us both to will and to do of your good pleasure.
Wewe ndiwe unayefanya kazi ndani yetu ili kutenda yale yanayokupendeza.
We ourselves can't do anything.
Sisi peke yetu hatuwezi chochote, lakini tukiwa na wewe tunaweza yote.
But with you, we can do all things. Thank you for this time.
Asante kwa kipindi hiki.
Thank you for your people.
Asante kwa ajili ya watu wako.
Thank you for your presence.
Asante kwa ajili ya uwepo wako.
Thank you for the healing.
Asante kwa ajili ya uponyaji.
Thank you for the deliverance.
Asante kwa ajili ya ukombozi.
Thank you for your favor upon our lives.
Asante kwa ajili ya upendeleo wako juu yetu.
We appreciate you, Lord.
Tunakushukuru Baba.
Let your word come with power.
Neno lako lije kwa nguvu.
Let there be transformation indeed.
Pawepo na mabadiliko haswa.
Let there be shifting indeed.
Pawepo na uhamisho haswa.
Because in your word is life.
Kwa sababu ndani ya neno lako kuna uzima.
In your word is life.
Ndani ya neno lako kuna uzima.
And that life is the light of man.
Na hiyo uzima, huo uzima ni nuru ya watu.
And the light shines in darkness, and darkness cannot apprehend it.
Na hiyo nuru inang'aa gizani, na giza haliwezi kusimama mbele ya nuru.
We give you praise in Jesus Christ's name.
Tunakupa sifa Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Somebody say amen.
Amen.
Say loud, amen.
Amen.
I'll be talking about what I call the power of the word of Christ.
Naenda kufundisha kitu ambacho kinaitwa nguvu ya neno la Kristo.
The power of the word of Christ.
Nguvu ya neno la Kristo.
If you want to be shifted,
Kama unataka kweli kuhamishwa,
you need to be transformed first.
unahitaji kubadilishwa kwanza.
And for you to be transformed,
Na ili uweze kubadilishwa,
you must receive the word of Christ.
ni lazima kwanza upokee neno la Kristo.
The Bible says, faith comes by hearing.
Biblia inasema
Faith comes by hearing, and by hearing the word of Christ.
imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Kristo.
When you hear the word of God, faith is built inside of you.
Unaposikia neno la Mungu, imani inajengwa ndani yako.
I say, when you hear the word of God, faith is built inside of you.
Nimesema unaposikia neno la Mungu, imani inajengeka ndani yako.
There is something that is peculiar this season.
Kuna jambo ambalo ni maalum katika msimu huu
During this time of this celebration,
au katika majira ya sherehe hii,
during this time of Penuel,
hata katika kipindi hichi cha Penuel,
knowledge and prayer.
ni maarifa na maombi.
And you see everybody coming up here,
Na umeona watu wengi wakisimama hapa wanazungumzia maarifa na wanazungumzia maombi pia.
they've been talking about knowledge. I've been talking about prayer. And yesterday I said something,
Jana kuna jambo nilisema
that your prayer will be empty.
maombi yako yatakuwa tupu, maombi yako yatakuwa tupu pasipo neno la Mungu.
Your prayer will be empty without the word of God. But your prayer will be full.
Pale ambapo maombi yako yatajaa, maombi yako yatajaa ikiwa imejazwa neno la Mungu.
Your prayer will be full with the word of God. What is the meaning of that?
Maana ya hiyo ni nini?
You will not have results in prayer if you don't have the word of God backing it up.
Ni kwamba hutakuwa na matokeo katika maombi kama hauna neno la Mungu linalosimamia hayo maombi.
No matter how much you pray, you can pray for 7 years.
Haijalishi unaomba kwa kiwango gani. Unaweza kuomba kwa miaka 7,
It will be you are wasting your time.
utakuwa unapoteza tu muda wako.
But when the word of God is there,
Bali neno la Mungu linapokuwepo,
even 1 minute prayer with the word of God will bring result of 10 years.
hata maombi ya dakika moja tu kwa kutumia neno la Mungu italeta matokeo ambayo itadumu miaka 10.
What makes the prayer powerful
Ni kitu ambacho kinasababisha maombi yawe na nguvu ni hilo neno la Mungu.
is the word of God. People pray.
Watu huwa wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
People pray. People pray. Apostle told us about the rich man,
Mtume alituambia kuhusu huyo tajiri
hallelujah, that was begging
ambaye alikuwa akiomba
and asking and praying for a drop of water.
na kuomba sana apewe hata tone moja la maji.
But he prayed.
Ilikuwa ombi,
But that water was not given to him.
lakini hakupata yale maji,
He didn't get the result.
hakupata matokeo yoyote.
So you can be praying
Kwa hiyo inawezekana wewe unaomba na usipate matokeo.
and you will not get result. Why?
Kwa nini?
Because your prayer has no foundation.
Ni kwa sababu maombi yako hayana msingi.
The word of God is the foundation for answering prayer.
Neno la Mungu ndio msingi wa maombi yanayojibiwa.
The word of God is the foundation for answering prayer.
Neno la Mungu ndio msingi wa maombi yanayojibiwa.
So this word is so powerful
Na hili neno lina nguvu kiasi kwamba,
because the word of God is a person.
kwa sababu neno la Mungu ni mtu, usidanganyike.
Don't be deceived. You cannot separate somebody from his word.
Huwezi kumtenganisha mtu na neno lake.
That is why God said, the word that proceeds out of my mouth
Ndio maana Mungu alisema, neno linalotoka kinywani mwangu haliwezi kunirudia bure.
will not return to me void. So, I mean, it means the word can move.
Maana yake ni kwamba neno lina uwezo wa kutembea.
The word can move.
Neno lina uwezo wa kutembea.
The word of God moves.
Neno la Mungu linatembea.
The Bible says it proceeds.
Biblia inasema neno ambalo linaenda kutoka, inapoenda kumbe inarudi pia.
And when it proceeds, it returns. Oh, that means the word of God has legs.
Maana yake ni kwamba neno la Mungu lina miguu.
Are we together tonight?
Je, tunasikilizana?
The word of God has legs.
Neno la Mungu lina miguu, naweza kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine,
It moves from one place to another and get result,
na ikienda pale inapata matokeo, inapata matokeo na inarudi
and get result, and return to the one that has spoken it.
kwa yule aliyenena au aliyetuma hilo neno.
And return to the one that has spoken it.
Inamrudia yule aliyenena.
So there is power in the word of Christ.
Kwa hiyo kumbe kuna nguvu katika neno la Kristo.
I want us to say it 3 times.
Naomba tuseme mara tatu.
Say there is power
Sema ipo nguvu
in the word of Christ.
katika neno la Kristo.
Say loud, say there is power
Sema ipo nguvu
in the word of Christ.
katika neno la Kristo.
Say now very, very loud. Say there is power
Sema kwa sauti, ipo nguvu
In the word of Christ.
Katika neno la Kristo.
We are family.
Sisi ni familia moja.
I want you to understand this.
Naomba uelewe hili.
One time,
Wakati fulani
when I was coming from Nigeria,
nilipokuwa nimetoka Nigeria na kuja huku, nilifika kwenye kijiji fulani,
I got to a village, and in that village,
na katika kijiji hicho
they gave me a place to stay.
walinipa sehemu pa kupumzika.
There are things that happened before that time,
Kuna mambo mengine yalitokea kabla ya hapo,
but when they gave me that place to stay,
lakini waliponipa sehemu pa kupumzikia, nilikuwa na tochi langu.
I had my flashlight. My flashlight was always with me.
Nilikuwa na tochi nabeba nyakati zote.
In the room, midnight, everywhere was dark.
Ndani ya hicho chumba, katikati ya usiku, kila mahali palikuwa giza.
I heard a sound,
Nikasikia kishindo fulani.
pump on the floor.
Nikasikia kishindo pu sakafuni.
I woke up, I put on my flashlight.
Nikaamka mara moja, nikawasha tochi.
It was a python.
Ilikuwa chatu.
My life, I've never seen anything like that before.
Tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kumuona huyo nyoka chatu.
I flew out of that room
Nilipaa kama ndege kutoka kwenye hicho chumba, nikaruka nje mara moja.
and I jumped outside screaming. So people came out.
Kwa hiyo watu wakatoka kwenye hilo boma, wakaniuliza kuna shida gani?
They asked me, what is the problem? I didn't understand their language.
Sikuelewa lugha yao, wala wao hawakuelewa lugha yangu.
They didn't understand my language. We speak with sign language.
Tulikuwa tunaongea kwa maneno ya ishara.
When I got out, I did like this to them.
Nilipotoka chumbani, nikawaonyesha kubwa nyoka.
So they understood me.
Wakanielewa nyoka mkubwa.
They said to me,
Wakaniambia hamna shida, rudi lala, lala.
go back and sleep. I said, not me will go back in that room.
Nikasema mimi hapana,
Because my mother didn't give birth to a fool.
kwa sababu mama yangu hakumzaa mpumbavu.
So why should I go into that room?
Kwa nini nirudi kwenye chumba ambacho lina chatu mkubwa?
I'm telling you this story because I'm going somewhere.
Na kuambia hii story, kuna mahali naelekea.
So that night, I stayed outside.
Kwa hiyo usiku ule
It was very cold.
nilikaa nje, kulikuwa na baridi haswa.
Then the next day, I went.
Asubuhi nikaondoka.
As I continued my journey, I got to a place I was tired because I didn't sleep yesterday.
Nilipoendelea na safari yangu, nikafika sehemu fulani nikachoka, kwa sababu usiku kucha sikulala.
So I stayed under a tree.
Basi nikafika mahali nikakaa chini ya mti, na jua lilikuwa linawaka haswa.
By this time, the sun was very high. Listen to me, people of God. The sun was very high.
Nisikilizeni watu wa Mungu, jua lilikuwa linawaka sana.
I was under the tree and I was afraid.
Nilikuwa niko chini ya mti na nilikuwa na hofu.
You know why?
Kwa nini?
When the sun is high,
Wakati jua linawaka sana,
that thing that I saw in the night,
hiyo kitu ambayo nilikuwa nimeona usiku, zile nyoka zinaweza kutembea huku na huku.
they walk around during that time. I knew that one before I left my country.
Nilifahamu hilo kabla kuondoka kwenye nchi yetu.
So I said, Lord, what am I going to do now?
Hapa nikamuuliza Bwana, nitafanyaje?
Then I began to cry.
Nikaanza kulia.
Don't look at me like that.
Usinitizame hivyo.
I was not this age.
Sikuwa umri huu wa leo.
I was like almost 30, something like that.
Nilikuwa miaka 30 na kitu hivi.
Are you hearing me now? And I just got married
Na nilikuwa ndio nimemaliza kufunga ndoa miezi 7.
7 months ago.
Miezi 7.
So I was thinking of my wife.
Kwa hiyo nilikuwa namwaza mke wangu.
Say, this woman will not marry somebody else.
Mimi nitakufa hapa msituni, mtu mwingine atampata mrembo.
But me, I'm going to die here.
Mimi nitakufa hapa msituni.
Who sent me this journey?
Nani amenituma hii kazi kweli?
I began to complain.
Nikaanza kunungunika na kulalamika.
You won't believe it. I complained.
Nililalamika kweli.
I complained.
Nililalamika.
Suddenly I heard a voice.
Ghafla nikasikia sauti.
And the voice said, you are not speaking my word.
Sauti ikaniambia, hauneni neno langu, hausemi neno langu hapo.
You are not speaking my word.
Hausemi neno langu hapo.
Ladies and gentlemen, I know you pass through many problems.
Mabibi na mabwana, ninajua kwamba unapitia matatizo mengi.
I know you face difficulties.
Najua unakabiliana na magumu mengi.
I know life is not pleasant to you.
Ninajua kwamba maisha yako sio matamu bado.
Situation is not pleasant to you.
Hali nayo sio tamu bado.
Be careful the way you murmur.
Lakini lazima uwe mwangalifu namna ambavyo unalalamika.
Be careful the way you complain.
Uwe mwangalifu, usije ukawa mlalamishi.
Don't be a complainer.
Usiwe mlalamikaji.
God said to me, All the thing that is coming out of your mouth,
Mungu Mungu aliniambia vyote ambavyo vinatoka kinywani mwako sio neno langu, ni takataka.
they are not my word, they are rubbish. When you speak my word, and I will act on your behalf.
Ukinena neno langu, mimi nitatenda kazi kwa niaba yako.
Now, to prove that what I was hearing was from God,
Na ili niweze kuthibitisha kama kile ambacho nilikuwa nasikia kimetoka kwa Mungu,
to prove that what I was hearing was from God,
ili kuthibitisha kama kile ambacho nilikuwa nasikia ni kutoka kwa Mungu, kitu cha kwanza ambacho nilifanya, nilisema sawa, kuna joto kali sana, nataka mvua.
the first thing I did, I said, okay, it's too hot. Let there be rain. In a second, it started to rain right there.
Baada ya sekunde moja mvua ikaanza kunyesha pale.
It started to rain right there.
Mvua ikaanza kunyesha mara moja.
I said, it's raining.
Mimi mwenyewe nikashangaa.
I said, this one is just by luck.
Nikasema hii labda nimebahatisha.
I said, let the rain stop.
Nikasema mvua iache.
And the rain stopped.
Mvua ikakatika pap.
I said, I am hungry.
Nikasema mimi ninasikia njaa.
He said to me, stand up, go into that place in the bush.
Bwana akaniambia simama, nenda kule ndani. Ilikuwa porini au msituni, chakula chako kiko pale.
Your food is there. When I got there, there was a pineapple, only one pineapple.
Nilipofika mahali kulikuwa na nanasi moja imemea pale kubwa.
And I took the pineapple, I ate the pineapple, I was strong.
Nikaivuna, nikala, nilipata nguvu.
Why?
Ni kwa nini?
Because I stopped speaking my word.
Ni kwa sababu niliacha kunena maneno yangu, malalamishi yangu, na kuambia ipo nguvu katika neno la Kristo.
I said there is power in the word of Christ. There is power in the word of Christ.
Ipo nguvu katika neno la Kristo.
Now, children of God, this is how it happens.
Watoto wa Mungu, inatokea namna hii.
This is how it happens.
Inatokeaga namna hii.
The Bible says, let the word of Christ dwell in you richly.
Biblia inasema neno la Kristo ikae ndani yenu kwa wingi.
Let it be inside of you.
Ikae ndani yako.
So when the word of Christ is in you,
Neno la Kristo likiwa ndani yako,
the word of Christ become part of you.
neno la Kristo linafanyika sehemu yako.
So when the word of Christ become part of you,
Na neno la Kristo likifanyika kuwa sehemu yako, kama mtu fulani, mtu ambaye yuko jikoni anapika, anapika na vitunguu, anatumia pilipili.
like somebody that is in the kitchen and cooking with onions and pepper, when they are cooking, they don't feel anything.
Wakati wanapika hawasikii hali yoyote ya mabadiliko, wanaona harufu, kila kitu ni sawa.
Everything is normal to them. But when somebody else enter there,
Lakini mtu mwingine akiingia kwenye hiyo nyumba
you feel something.
ataanza kukohoa, anasikia harufu mbalimbali.
The cooking,
Mapishi
the smoke there, and the person that is cooking, they have been amalgamated.
au moshi ya mapishi, na huyu anayepika wameambatanishwa,
They have been joined together.
wameunganishwa.
So when the word of Christ come to you, that word of God become part of you.
Kwa hiyo neno la Kristo linapokujia, hiyo neno la Mungu linafanyika sehemu yako.
So when you speak, oh hallelujah, when you speak, you are not speaking like ordinary person anymore.
Kwa hiyo ukiinena, ukiisema, hauneni kama mtu wa kawaida tena.
You are speaking like Christ.
Unanena kama Kristo.
You are speaking like God.
Unaongea kama Mungu.
You are speaking with faith, expecting something to happen.
Unaongea kwa imani, ukitarajia jambo litokee.
You don't say nonsense.
Hauongei takataka.
You don't say what you don't want.
Hauongei, hausemi usichotaka, bali unanena au unasema unachotaka na jambo litatokea.
You speak what you want. And something will happen. Do you know what Peter said?
Unajua Petro alichosema?
He said to the man at the gate, the beggar at the gate, he said, money we don't have.
Alimwambia huyo ombaomba pale mlangoni, alisema pesa hatuna.
Listen to me. You may not have money.
Nisikilize, inawezekana wewe huna hela,
Clothes you may not have.
inawezekana huna mali,
You may not have cars. But there is something that you have.
inawezekana huna magari, lakini kuna jambo unalo.
And that is the word of Christ.
Jambo hilo ni neno la Kristo.
And Peter said, but as much as we have that which we have,
Na Petro akasema, lakini kile tulicho nacho, kile ambacho unataka, kile ambacho unataka
what you want, what you want, we don't have it.
hatuna,
But we have what you need.
lakini tunacho unachohitaji.
What you want is money.
Kile unachotaka ni pesa.
We don't have money, but we have what you need.
Hatuna pesa, lakini tuna kitu ambacho unahitaji.
And Peter said, rise up.
Na Petro akasema simama.
He didn't say in the name of Jesus.
Hakusema katika jina la Yesu.
He didn't say the Bible says.
Hakusema Biblia inasema.
He just said, rise up.
Alisema simama.
Peter and the word of Christ, they have been fused together.
Petro na neno la Kristo walikuwa wameungamanishwa. Kumbe Walikuwa wameungamanishwa.
They have been Together. When you spend time with the word of God, you will be fused with the word of God.
Ukitumia muda wako katika neno la Mungu, utaungamanishwa na neno la Mungu.
Are you ready tonight?
Uko tayari?
Ask your neighbor, are you ready tonight?
Muulize jirani yako, wewe uko tayari?
Ask your neighbor, are you ready tonight?
Jioni ya leo uko tayari ndugu?
John chapter 6, verse 63.
Yohana sura ya 6 mstari wa 3.
John chapter 6, verse 63.
Yohana sura ya 6 mstari wa 3.
Jesus said,
Yesu alisema,
it is the spirit that quickeneth. The flesh profited nothing. But the word that I speak unto you, they are spirit and they are life. Can we have it on the screen? John chapter 6. Can you find that? Hallelujah. Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
John 6:63.
Yes.
That's what I said, right? Can we have it on the screen? The screen is not working today. All right. Can we read that for us, please?
Yohana 6:63. Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Inasema,
Shall we read together? Okay.
roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
All right.
Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
You get that? Let's read together, everybody.
Tusome kwa pamoja.
1, 2, read.
Moja. Soma.
Wow, that was good.
Hiyo ilikuwa nzuri.
Let's read it again. It doesn't sound very good to me, very well. But there, I'm not a professor of Kiswahili, but there are some mistake that the writers they made in translation. Read it again.
Mimi sio profesa wa Kiswahili, lakini tusome tena kwa sauti.
1, 2, read.
Tena ni uzima.
Amen. In English Bible,
Amen. Kwenye Biblia ya Kiingereza
it said, it is the spirit that quickeneth.
inasema roho ndiyo inayohuisha.
Yes. Kiswahili, they have gone to the conclusion.
Kwa Kiswahili, tafsiri ya Kiswahili walienda kwenye hatima au matokeo.
Because you cannot have life
Kwa sababu huwezi kupata uzima
until you are quickened.
bila kuhuishwa.
You understand what I'm saying now? So, I'm not saying it's wrong.
Sisemi kwamba ni mbaya,
But for our understanding today,
lakini ili tuweze kuelewa hili neno leo,
we must get that word to quicken.
ni muhimu sana tutafsiri hilo neno la Kiingereza ambalo ni kuhuisha.
To quicken.
Kuhuisha
He said, it is the spirit
ni roho
that quickens.
ndio inahuisha.
Flesh profited nothing.
Mwili haufai kitu.
See, now the words that I speak unto you,
Maneno hayo niliyowaambia
they are spirit and they are life.
ni roho tena ni uzima.
The situation is contrary.
Hali ni kinyume.
When the word of Christ enter into you,
Neno la Kristo linapoingia ndani yako,
everything is dying.
kila kitu kinakufa,
Everything is down.
kila kitu kilikuwa chini,
When the word of Christ enter into you,
lakini neno la Kristo linapoingia ndani yako,
Lazarus was dead for 4 days.
kwa mfano Lazaro alikuwa amekufa siku 4, lakini neno la Kristo lilipomfikia Lazaro, jambo lilitokea.
But when the word of Christ went to him, something happened. Nobody will spend time with the word of God and remain the same.
Hakuna awaye yote atakayetumia muda wake ndani ya neno la Mungu na kubaki kama alivyokuwa.
I say that again.
Nitarudia.
Nobody will spend time in the word of God and remain the same.
Hakuna mtu yoyote ambaye atatumia muda wake ndani ya neno la Mungu, katika neno la Mungu na kubaki kama alivyokuwa mwanzoni.
The way it is in the physical,
Namna ilivyo katika hali ya kawaida ndivyo ilivyo Katika ulimwengu wa roho,
so also it is in the spirit. What you eat in the physical
kile ambacho unakula kikawaida katika hali ya kawaida ndicho utakachokuwa.
is what you become. When you see somebody, you will know that they eat all kind of food.
Ukimtazama mtu unaweza kujua kwamba wanakula aina mbalimbali ya vyakula.
Some of you that are sitting here, you think you are looking thin.
Wengine wenu ambao mmeketi hapa, unafikiri kwamba umekonda sana, ni kwa sababu ya yale ambayo unakula.
It's because of what you are eating. If I take you today and I take you to Florida in United States,
Nikikuchukua leo nikikupeleka kule Florida Marekani,
and you stay there for 1 month, by the time you come back, you'll be triple.
ukikaa pale muda wa mwezi mmoja, siku utakaporudi utakuwa mara tatu size yako.
Why?
Kwa nini?
Because of the kind of food that they eat.
Kwa sababu ya aina ya vyakula ambavyo wanakula kule.
If you look at a child that grew up in the village and a child that grew up in town, the one from the village is 8 years old.
Ukimtazama mtoto ambaye alilelewa kijijini na mtoto ambaye alitunzwa hapa mjini, yule wa kijijini ana miaka 8, huyu wa mjini ana miaka 4.
The one from town is 4 years old. The one from town will be bigger than the one from the village
Unaweza kukuta huyo wa miaka 4 wa mjini anakuwa mnene kuliko huyo wa kijijini wa miaka 8.
because of what they eat.
Ni kwa sababu ya lishe.
There is so much fake food in town today.
Kuna vyakula vingi feki mjini siku hizi.
The chicken that we are eating, many of them are fake.
Kwa mfano kuku ambazo tunakula nyingi ni feki.
And some of us that have not eaten chicken before,
Na wengine wetu ambao hatujawahi kula kuku awali,
we buy the chicken from outside
tunanunua hiyo kuku nje,
and we start to eat with the bones.
tunaanza kula hivyo kuku za kisasa na mifupa.
And as you eat the bones, you eat the chemical that are inside the food, inside the chicken.
Unapoendelea kutafuna hiyo mifupa, kumbe unakula madawa ambayo wameweka ili kukuza zile kuku, unakuwa mnene.
Then you become bigger. So why am I saying that?
Kwa nini nasema hivyo?
I'm not saying you should not eat chicken,
Sisemi usile kuku, lakini nakwambia hivi, unachokula ndicho utakachofanyika.
but I'm telling you, what you eat is what you become. You will look like what you are eating.
Utafanana na kile ambacho unakula.
There are people, they call themselves vegetarian.
Kuna watu ambao wanajiita vegetarian.
You can never see a vegetarian person looking like me.
Kamwe huwezi kumwona vegetarian au mla mboga akifanana na mimi.
They don't have this kind of neck.
Hawana shingo nene, hawana kitambi kama hichi.
They don't have this kind of stomach. They are like stick that you will use to cook.
Wanakuwa kama kuni, lakini wana furaha.
But they are happy. They are vegetarian.
Wao ni wala mboga,
They look like what they eat.
wanafanana na mboga mboga ambazo wanakula.
Jesus said, I am the bread of life.
Yesu alisema, mimi ndimi mkate wa uzima.
What is the meaning of that?
Maana ya hiyo ni nini?
I am the food of life.
Mimi ndio chakula kiletacho uzima, kiletayo uzima.
That is why he says that when you pray, pray this way.
Ndio maana alisema ukiomba, omba namna hii: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yatendeke duniani kama inavyotendeka mbinguni.
Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it be done in heaven. Give us this day our daily bread.
Tupe leo mkate wetu wa kila siku.
So what is the daily bread?
Mkate wa kila siku ni nini?
It is the daily food.
Ni chakula cha kila siku.
And Jesus said, I am the bread of life.
Na Yesu alisema, mimi ndio mkate wa uzima, mimi ndio chakula cha uzima.
I am the food of life. So the more time you spend in the Word of God,
Kwa hiyo kwa kadri unavyotumia muda katika neno la Mungu,
that time you are eating the food of life.
wakati huo ujue kwamba unakula chakula cha uzima.
You are eating the food of life.
Unakula chakula cha uzima.
Oh, hallelujah.
Amen.
Apostle Ndegi said, you can never understand and know the fake if you don't know the original.
Mtume Ndegi alisema, anasema kamwe hautaweza kutambua kwamba kitu fulani ni feki kama haujajifunza kwanza original yake.
Do you understand what I'm saying now? The food is the word of God.
Chakula ni neno la Mungu.
Our spiritual food is the word of God.
Chakula chetu cha kiroho ni neno la Mungu.
But today, enemy is succeeding.
Lakini siku hizi adui anafanikiwa.
He has not succeeded, but he's succeeding.
Hajafanikisha, lakini anafanikiwa hapa na pale.
I say he's succeeding to take away the word of God and begin to give the words of men.
Nasema anafanikiwa hapa na pale kuondoa neno la Mungu na kuanza kutupa maneno ya wanadamu.
And begin to bring the things that make people happy.
Inaanza kuleta maneno ambayo yanafurahisha watu.
Are you hearing what I'm saying now? It's not the word of God.
Unanisikia? Sio neno la Mungu.
The word of God is the only Food that can fill you up spiritually.
Neno la Mungu Ndio chakula pekee ambacho kinaweza kukushibisha kiroho, sio maneno ya wanadamu.
Not the words of men. Paul said, I have not come to you with enticing words of men wisdom.
Paulo alisema, sijaja kwenu kwa maneno ya ushawishi wa kibinadamu.
So there are enticing words of men wisdom,
Kwa hiyo kuna maneno ya hekima ya mwanadamu ya kushawishi, lakini Paulo alisema nimekuja kwenu
but I have come to you in demonstration of the Spirit and of power.
katika madhihirisho ya roho na nguvu.
Are you following what I'm saying now?
Je, unanielewa?
So when you have the word, you receive the Spirit.
Kwa hiyo ukiwa na neno unapokea roho, na ukimpokea roho unapokea uzima.
When you have the Spirit, you receive life. So ladies and gentlemen, what you are looking for outside is in your house.
Kwa hiyo mabibi na mabwana, kile ambacho unatafuta kule nje iko nyumbani kwako.
What you are looking for outside is in your phone.
Kile ambacho ulikuwa unatafuta huko na huko iko ndani ya simu yako.
Spend time in the Word of God.
Tumia muda wako katika neno la Kristo.
Paul said to Timothy, study, study to show yourself approved unto God, because you are a workman.
Paulo alisema, alimwambia Timotheo, jifunza, jifunza kujionesha kwamba umekubalika kwa Mungu, kwa sababu wewe ni mtendakazi.
If you don't want to be ashamed, you have to study.
Kama hutaki kufedheheshwa, lazima ujifunze neno.
Paul, God told Joshua, this book of the law,
Mungu alimwambia Yoshua, alisema hiki kitabu cha Torati, hiki kitabu cha Torati
this book of the law shall not depart out of your mouth.
kisiondoke kinywani mwako.
Let everything depart out of you.
Anasema mambo yote mengine yaondoke, achana na mambo mengine yote, lakini hiki kitabu cha Torati isiondoke kinywani mwako,
Leave every other thing. But this book of the law shall not depart out of your mouth. Thou shalt meditate on it
bali utaitafakari
day and night.
mchana na usiku.
The word meditation,
Hiyo neno kutafakari, kama ulikuwa hujajua,
if you do not understand, is to chew it in, swallow, and bring it back and chew it again.
ni kutafuna kama ng'ombe. Unatafuna haraka, unaingiza, unaitapika, unatafuta tafuna tena.
Oh, are you hearing what I'm saying tonight?
Unanielewa? Lakini nadhani unanielewa jioni ya leo.
Are you hearing what I'm saying tonight? This book of the law shall not depart out of your mouth.
Hiki kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, tafakari juu yake, kula, tafuna hili neno, tafuna.
Meditate on it. Eat it. Eat it. Eat it. As you continue to eat it, you will find your way prosperous.
Na ukiendelea kuila, utatengeneza njia yako, itafanikiwa, utapata mafanikio mema.
Then you are going to get a good success. There is no healing outside.
Hakuna uponyaji kule nje,
The healing is in the word of God.
uponyaji uko ndani ya neno la Mungu.
There is no prosperity outside.
Hakuna mafanikio nje, mafanikio yako ndani ya neno la Mungu.
Prosperity is in the word of God. There is no life outside.
Hakuna uzima kule nje, uzima uko ndani ya neno la Mungu.
Life is in the word of Christ. Jesus said,
Yesu alisema,
it is the Spirit that quickens.
ni roho ndio inahuisha, ni roho ndio inahuisha.
It is the Spirit that quickens. What is the meaning of that?
Maana ya hiyo ni nini?
Jesus was saying something secret.
Yesu alikuwa anazungumzia fumbo.
He said, when you get my word,
Alikuwa anasema ukipata neno langu,
don't think you are getting my word only.
usifikiri kwamba unapata tu neno langu, bali kuna kitu fulani nyuma ya neno langu, na ni roho yangu, ni Roho Mtakatifu.
For there is something behind my word. And that is my spirit. That is the Holy Spirit. Because you cannot understand the word of God without the Holy Spirit.
Kwa sababu huwezi kuelewa neno la Mungu bila Roho Mtakatifu.
So it is the Spirit that quickens.
Kwa hiyo ni Roho ndiye anahuisha,
It is the Spirit that quickens.
ni Roho ndiye anayehuisha.
When you go into the Word of God, as you start to read, the Spirit of God start to quicken you.
Ukiingia katika neno la Mungu, ukianza kusoma, Roho wa Mungu anaanza kukuhuisha, anaanza kufungua macho yako bofu, anaanza kukuonesha kile ambacho Mungu anasema hapo.
Start to open your blind eyes. Start to show you what God is saying there. And as you continue, that word becomes part of you.
Na ukiendelea, hilo neno linafanyika kuwa sehemu yako.
Now that that word is part of you, anytime you face challenges, you just open your mouth without looking for the Bible.
Na neno likifanyika sehemu yako, popote unapokabiliana na changamoto, unafungua tu kinywa chako bila kutafuta Biblia.
Ladies and gentlemen, you cannot carry the Bible and face the devil.
Mabibi na mabwana, huwezi kubeba Biblia yako na kukabiliana na shetani.
The devil knows the Bible more than you.
Shetani anafahamu Biblia kukuliko wewe.
Are you hearing me now? The devil knows the Bible more than you.
Unanisikia leo? Kama ni Biblia, shetani anafahamu, anafahamu kuliko wewe.
That is why he told Jesus Christ.
Ndio maana alidiriki kumwambia Yesu, Anasema imeandikwa kwamba atawapa malaika zake wakutunze.
He said, it is been written, that he will give his angel charge over you. He knows the Bible.
Shetani anajua Biblia, lakini ngoja nikwambie kitu.
But let me tell you something. It's not the scripture that you take from your phone or that you take from the Bible that you are now telling somebody.
Sio andiko ambao unatoa kwenye simu yako au ambayo unatoa kwenye Biblia na ambayo unamwambia mtu sasa.
No.
Hapana.
It is the one that comes from inside of you.
Ni andiko ambalo tayari uliweka ndani.
The Bible says it shall flow the rivers of the living water from your belly.
Biblia inasema itatiririka mito ya maji yaliyo hai kutoka kwenye tumbo lako.
When there is water there, when there is water there, the water has no choice but to flow.
Kama kuna maji pale, kama kuna maji pale, maji hayana budi kutiririka.
When there's a problem, you will know what to say.
Kama kuna tatizo, utajua cha kusema.
You will not talk like ordinary person.
Hautaongea kama mtu wa kawaida.
You will not speak like ordinary person.
Hautanena kama mtu wa kawaida.
Because you are a chosen generation.
Kwa sababu wewe ni kizazi teule.
You are a royal priesthood.
Wewe ni ufalme, kuhani wa kifalme.
You are a holy nation.
Wewe ni taifa takatifu.
You are a peculiar person.
Wewe ni mtu wa milki ya Mungu.
What makes you peculiar?
Ni kitu gani kinakusababisha?
What makes you peculiar is the word of God inside of you.
Ni kitu gani kinakutofautisha? Ni hilo neno ndani yako la Mungu. Neno la Mungu ndani yako.
The Bible says, where the word of a king is, there is power.
Biblia inasema palipo na neno la mfalme pana madhihirisho ya nguvu.
When you open your mouth, something will happen.
Ukifungua kinywa chako, jambo linatokea.
When you open your mouth, miracle will happen.
Ukifungua kinywa chako, miujiza inatokea.
When the enemy comes in like flood, the Bible says, the Spirit of the Lord will raise standard against the enemy.
Adui akija kama gharika, Biblia inasema Roho wa Bwana atainua bendera yake dhidi ya adui.
What is that standard? Is the word of God.
Ni bendera gani? Ni neno la Mungu.
Is the word of God inside of you.
Ni neno la Mungu ndani yako.
Any pastor that is here today, any minister that is here today, anybody that is here today, you need to get married afresh.
Kama kuna mchungaji yoyote mahali hapa leo, kama kuna mtumishi yoyote mahali hapa, mtu yoyote ambaye yuko mahali hapa, unapaswa kuolewa au kuoa tena.
You need to get married afresh.
Unapaswa kuoa au kuolewa tena.
In this situation, you can marry the second wife.
Katika hali hii unaweza kuoa mke wa pili.
You can marry the second wife.
Unaweza kuwa na mke au mume wa pili.
You are in this situation.
Katika hali hii neno la Mungu liwe mke wako au mume wa pili.
Let the word of God become your second wife. Live with the word of God.
Ishi na neno la Mungu.
Sleep with the word of God.
Lala na neno la Mungu.
Think with the word of God.
Fikiri kwa neno la Mungu.
Speak the word of God.
Nena neno la Mungu.
And no devil can stop you.
Hakuna shetani atakayekuzuia.
You become irresistible. You become undeniable.
Hautapingika.
You become unconquerable because you have the word of Christ.
Hautakataliwa. Hautashindwa kwa sababu una neno la Mungu.
Jesus said, this word, they are spirit and they are life.
Yesu alisema hili neno ni roho na ni uzima.
If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amen.
So what are you looking for, Pastor?
Kwa hiyo mchungaji, unatafuta kitu gani?
In the physical,
Katika hali ya kawaida
you don't eat for nothing.
hauli tu kwa sababu ya kula.
You don't eat for nothing.
Una kusudi.
If you see somebody, I know a lady in the US.
Ukimwona mtu, ninamfahamu mama mmoja kule Marekani,
Her father died
baba yake alifariki
and was left with a lot of millions of dollars.
na huyo dada au mama akaachiwa urithi wa mamilioni ya dola.
Then she doesn't have to work anymore
Hana haja ya kufanya kazi yoyote kwa sababu pesa ameachiwa.
because the money is there. Every time she will eat.
Kila wakati anakula, anakula.
She will eat. She was just like me, normal.
Mwanzoni alikuwa tu saizi yangu kama mke wangu, alikuwa anakula, akaendelea kula.
Or like my wife. She will eat. She continued to eat. Listen to me.
Nisikilize,
Tell your neighbor, say food is for a purpose.
mwambie jirani yako, mwambie chakula kina kusudi.
Tell somebody, say food is for a purpose.
Mwambie chakula kina kusudi lake.
Say it again, food is for a purpose.
Mwambie chakula kina kusudi lake.
If you eat food without going to fulfill the purpose,
Ukila chakula bila kutekeleza kusudi,
the food will hurt you.
hicho chakula kitakudhuru.
This woman became so big,
Huyu mwanamke alikuwa mkubwa, mnene, kutoka kilo 80
from 80 kilos to 160 kilos.
akafika kilo 160.
Don't say, hey, yes, you have not finished.
Usiseme hatujamaliza.
She continued to 200 kilos.
Akaendelea kula, akafika kilo 200, akaendelea, akafika kilo 300, akaendelea kula, akafika kilo 400.
She continued to 300 kilos. She continued to 400 kilos. The day they came to carry her,
Siku walipokuja kumbeba,
People could not carry her.
Watu walishindwa kumbeba.
They used crane to carry her.
Walitumia crane, hiyo mashine ya kubeba mizigo kama zege.
You know why?
Unajua ni kwa nini?
When the purpose of a thing is not known, abuse is inevitable.
Kusudi la jambo lisipofahamika, kutumia vibaya au matumizi mabaya hayaepukiki.
She ate and ate and ate.
Huyo mama alikula na kula na kula,
But thank God that she didn't die.
lakini Mungu ashukuriwe kwamba hakufa.
They were able to help her.
Waliweza kumsaidia madaktari.
Today, she has gone back to something like 120 kilos.
Leo amerudi chini, ana kilo kama 120.
You know what happened?
Unajua kilichotokea?
She didn't use the food for what it was meant for.
Hakutumia chakula kwa kusudi lake.
I'm talking about physical food.
Nazungumzia chakula cha kawaida,
All the junk, everything that you ate.
vyakula mbalimbali ambavyo unakula.
Food gives someone energy to operate.
Chakula kinampa mtu nguvu ya kutenda kazi.
Physical food.
Chakula cha kawaida cha mwili,
Food will give someone
chakula kinampa mtu
energy to operate.
uweza au nguvu ya kutenda kazi.
If you see somebody that dig
Ukimwona mtu ambaye analima au anafyeka,
and plow, if you see the food that they eat,
ukiona ugali ambayo wanatumia,
you won't believe it. I'm not telling you a tale.
sikwambii tu story, unaweza
Right now, I have, in one of my farms, I have 3 workers.
kwenye mojawapo ya mashamba yangu nina wafanyakazi watatu, wako watatu, huwezi kuamini,
3 workers. You won't believe it. They will finish a whole bag, 6 days, a whole bag of maize
huwa wanamaliza gunia moja ya mahindi ambaye ni debe 6 ya mahindi ndani ya siku 10.
within 10 days.
Wako watatu tu, ni wanaume watatu,
Only 3 people. But when you see them, they don't resemble food.
lakini ukiwaona hawafanani na wanachokula, wako hivi.
They are still like this. You know why? When they finish eating like a mountain,
Unajua kwa nini? Kila wakimaliza kula mlima wa ugali, wanaingia shambani, wanafanya mambo pale.
they go to work like crazy people. Why?
Ni kwa nini?
That food that they ate a lot of,
Hicho chakula ambacho wamekula kingi, wameenda kuichoma kule shambani.
they burn it in the field. So
Lakini wewe unakula chakula cha kawaida, ukimaliza unakaa na unalala, unasinzia.
you are eating physical food and sitting down and sleeping and sleeping. Before you know, you'll be times 5 of your weight.
Kabla hujajua utakuwa mara 5 ya uzito ulionao sasa hivi.
Then you'll be exposed
Alafu utakuwa umejiweka wazi kupata kisukari, kupata pressure, kupata maumivu.
to diabetics, to pressure, to pain. That is how it is, even in the spirit.
Ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho.
Some of you, you say you are reading the word of God,
Baadhi yenu mnasema eti mnasoma neno la Mungu,
but you don't go and release the word.
lakini hamuendi popote kutoa hilo neno.
If you read Joshua chapter 1 verse 8,
Ukisoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8,
give us that scripture. God told Joshua vividly,
naomba utupe andiko hilo, Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Mungu alimwambia Yoshua,
this book of the law shall not depart out of your mouth.
hiki kitabu cha Torati au sheria lisiondoke kinywani mwako.
Are you ready?
Uko tayari?
Everybody wake up. Let's read it together now.
Kila mtu tusome.
1, 2, read.
Soma.
Now let's start again. I want us to read it like Living Water people,
Tuanze upya. Naomba tusome kama watu wa Living Water Center, kwa sababu najua ni watu wa nguvu.
because I know you are powerful. Are you ready? 1, 2, read. Ndipo, tuanze hapo. Ndipo utafanyaje? Ndipo. 1, 2, soma ndipo.
Ndipo utakapostawi sana.
Endelea.
Basi.
Okay. Hapo utafanikisha. 1, 2, read. Utafanikisha njia.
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 You will prosper your way.
So that means God did not tell Joshua,
Maana yake ni kwamba Mungu hakumwambia Yoshua
meditate on the law,
tafakari ili neno au sheria,
eat the food of the spirit, and stay here.
kula chakula cha kiroho alafu kaa sehemu moja.
He said, Then you find your ways prosperous.
Bali alichomwambia Yoshua Mungu ni kwamba utafanikisha njia yako, utaenda.
Write this down. Anybody that is stationed had no way.
Andika hili. Mtu yoyote ambaye anakaa tu sehemu moja, anakwama sehemu moja, hana mafanikio, hana njia.
Hana njia. Anybody that is stationed has no way.
Yeyote atakayekaa sehemu moja tu au amekwama sehemu moja, hana njia.
So God said, as you eat this food, say something.
Kwa hiyo Mungu alisema, ukila hichi chakula sema kitu.
As you eat this food, use it.
Unapokula hichi chakula tumie.
Many of you think you don't even have faith.
Wengi wenu mnahisi kama vile hamna hata imani, kwa sababu imani
Because faith is a product of the word.
ni uzao wa neno.
So when the word enters into you,
Kwa hiyo neno linapoingia ndani yako,
faith is built inside of you.
imani hujengeka ndani yako.
So when you speak, you are not speaking fear.
Kwa hiyo unaponena hauneni hofu,
You speak faith.
unachonena ni imani.
You are nobody today.
Wewe labda leo sio mtu yoyote,
You begin to speak faith to yourself.
unaanza kunena imani kwako mwenyewe.
I am somebody.
Unasema mimi ni mtu, mimi ni mtu maalum.
I am somebody. Pastor Winnie called people today
Mchungaji Winnie aliwaita watu leo
to give a million shilling.
kutoa dhabihu ya milioni 1.
Many people there, I heard you speaking.
Watu wengi kule, nilisikia ukijiambia, ulikuwa unajishauri, oh, natamani ningetoka ili nitoe hiyo milioni 1, ningesimama na wengine.
You are saying to yourself, I wish I had that money. I would have gone outside. That is your wish.
Hiyo ni matamanio yako.
Your wish will not take you anywhere.
Matamanio hayatakupeleka popote.
What will take you somewhere is the word that come out of your mouth.
Kitakachokufikisha popote ni neno linalotoka kinywani mwako.
And that is why I've been saying this. I got to Tanzania.
Na ndio maana nimekuwa nikisema tokea siku nilifika Tanzania,
That you are the number one prophet of your life.
ninafundisha tangu miaka 25 kwamba wewe ndiwe nabii wa kwanza wa maisha yako.
What you say to yourself is more important than what anybody says to you.
Kile unachojiambia ni muhimu kuliko vile vitu ambavyo wengine wanakuambia juu yako.
When the woman of God said,
Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, alisema njoo hapa mbele na milioni 1.
come here with a million shillings, instead of wishing, you should do like this.
Badala ya kutamani, unapaswa kufanya hivi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Next time, I will not only give 1 million, I will give 5 million.
Wakati mwingine sio tu nitatoa milioni 1, nitatoa milioni 5.
You are spoken from the faith realm.
Hapo umenena kutoka kwenye ulimwengu wa imani,
And the reason why you are able to speak from the faith realm
na kinachokuwezesha unene kutoka kwenye ulimwengu wa imani
is because the word of God is inside of you.
ni kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako.
You are being quickened.
Umehuisha.
Another word for quicken is to be awakened.
Neno lingine lililo na maana ya kuhuishwa ni kuamshwa.
Or is like a revival.
Ni kama vile umepata uamsho.
Get up.
Simama.
Get up.
Unaambiwa simama.
In Isaiah chapter 60, he said, arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord is risen upon you.
Isaya 60 anasema inuka, ung'ae, kwa kuwa nuru yako imewadia na utukufu wa Bwana umekuzukia wewe.
Listen to me.
Nisikilize,
Nobody can repair your ways.
hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutengeneza njia yako.
Nobody can repair your life.
Hakuna mtu anayeweza kutengeneza maisha yako.
Apostle Ndegi cannot repair your life.
Mtume Ndegi hawezi kutengeneza maisha yako.
Olam cannot repair your life.
Olam hawezi kutengeneza njia maisha yako.
Apostle Lilian cannot repair your life.
Mtume Lilian hawezi kukarabati maisha yako.
Soli cannot repair your life.
Mtume Soli hawezi kutengeneza maisha yako.
They can only give you the word.
Watakupa tu neno.
You are to embrace the word and use the word and speak the word.
Wewe unapaswa kukumbatia neno na utumie hilo neno na unene, useme hilo neno.
Jesus told them, when you get there, don't think of what you are going to say.
Yesu aliwaambia ukifika pale usifikirie utaenda kusemaje, lakini mimi nitakupa kinywa na hekima ili ukinena hakuna mpinzani wako yoyote ataweza kupinga au kusema zaidi.
For I will give you a mouth and wisdom. When you speak, none of your adversaries will be able to resist or gainsay. If you don't have it inside, you can't say it from the outside.
Lakini kama hauna neno ndani, huwezi kuitamka popote.
You will join the people in the world.
Utaungana na watu wa dunia hii na kulalamika kusema Tanzania ni nchi maskini.
Oh, Tanzania is a poor country. Oh, our government is messing with us.
Oh, Yetu haina nguvu.
Oh, we have no food.
Utasema oh, hatuna chakula, kila kitu ni ngumu.
Everything is hard. A child of God is not supposed to speak like that.
Sauti yako haipaswi kunena namna hiyo.
You are to speak life.
Mtoto wa Mungu anapaswa kunena uzima.
God told his children in the book of Chronicles,
Mungu aliwaambia watoto wake katika Mambo ya Nyakati,
he said, don't say a confederacy
usiseme kwamba kuna njama
with them that are say a confederacy.
kwa wale ambao wanasingizia kuna njama.
Speak the word of God.
Wewe nena neno la Mungu, sema neno la Mungu.
Say the word of God. But a man cannot give what he does not possess.
Lakini mtu hawezi kutoa asicho nacho.
We men of God and women of God,
Sisi watumishi wa Mungu wa kike na wa kiume
we are not supposed to read to preach.
hatutakiwi kusoma ili tuhubiri.
We are to read to enrich our lives
Tunapaswa kwanza kujifunza neno la Mungu kuboresha maisha yetu,
so that our situation can change.
ili hali yetu kwanza ibadilike.
The reason why you are jealous of your neighbor
Kinachokusababisha uwe na wivu dhidi ya mwenzako ni kwa sababu hujajitambua wewe ni nani.
is because you don't know who you are. You are more than what you think that you are.
Wewe ni zaidi ya jinsi unavyowaza.
You are carrying the divinity of God inside of you.
Umebeba uungu wa Mungu ndani yako.
You are carrying the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Umembeba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ndani yako.
You are carrying the Father, the Son, and the Holy Ghost.
Umebeba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
And that means you become the Zion of God.
Maana yake ni kwamba umefanyika Zayuni wa Mungu.
You become the Zion of God.
Umefanyika Sayuni wa Mungu.
And the Bible says, upon Mount Zion, there shall be deliverance.
Na Biblia inasema juu ya mlima Sayuni patakuwepo na ukombozi.
If I am a Zion of God, there should be deliverance here.
Kama mimi ni Sayuni wa Mungu, panapaswa kuwa na ukombozi hapa.
And this deliverance is not first for you.
Na ukombozi huu sio kwako kwanza, sio yako kwanza, ni kwa ajili ya mimi ambaye ni mlima Sayuni.
It's for me first. I should be able to lay my hand
Ninapaswa kuweza kujiwekea mkono kwanza juu ya mwili wangu na kunena uzima kwanza kwenye mwili wangu na kuzungumza maendeleo katika mwili wangu,
on myself and speak life into my body and speak progress into my body because I carry the divinity of God.
kwa sababu nimebeba uungu wa Mungu.
I am a champion.
Mimi ni mshindi.
I am a winner.
Mimi ni mshindi.
I am bigger than what you are seeing.
Mimi ni mkubwa kuliko jinsi unavyoona.
When I walk on the streets, people should look at me,
Alafu ninapotembea mtaani watu wanapaswa kunitazama, sio kwa sababu ya kile nilichovaa, bali wanatakiwa kuniangalia kwa sababu ya kile ambacho nimebeba, sio kwa sababu ya kile nilichovaa, bali yale niliyobeba.
not because of what I'm wearing, but because of what I'm carrying. Not because of what I'm wearing, but because what I'm carrying. I am carrying God who is able to do exceeding abundantly above what I can think or imagine.
Nimembeba Mungu ambaye anaweza kufanya zaidi kwa utele juu ya chochote ninachowaza au kuomba.
The God who called those things that be not as though they were.
Huyo Mungu ambaye anaita vile vitu ambavyo havipo kana kwamba yapo.
The God that parted the Red Sea.
Huyo Mungu ambaye
The God that raised the dead.
huyo Mungu ambaye anafufua wafu, ndio huyo nimembeba.
That is who I carry. So I cannot die.
Kwa hiyo siwezi kufa, siwezi kushindwa.
I cannot fail. If you try to kill me, you will die yourself.
Ukijaribu kuniua wewe mwenyewe ndio utakufa.
If you try to block me, you will block yourself.
Ukijaribu kunizuia utajizuia wewe, kwa sababu nina kitu ambacho hauna.
Because I have something that you don't have. I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Rise on your feet everywhere.
Simama watu wote,
Rise on your feet everywhere.
simama watu wote.
I want you to open your mouth tonight.
Nataka ufungue kinywa chako jioni ya leo.
Say, I understand who I am now.
Sema ninajielewa mimi ni nani sasa.
Say, I understand who I am now.
Sema nimejielewa mimi ni nani sasa.
Open your mouth and begin to say that to yourself.
Anza kusema kwa kinywa chako.
I understand who I am now.
Sema nimeanza kuelewa sasa mimi ni nani.
I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
I carry God anywhere I go.
Nimembeba Mungu ndani yangu. Popote niendapo, mimi nazalisha nuru.
I am a producer of light. I am a producer of light.
Mimi nazalisha nuru.
Nothing can stop me.
Hakuna kitakachonizuia.
I become unstoppable.
Sizuiliki.
I become unstoppable.
Sizuiliki.
Invincible.
Sigusiki.
Invincible.
Sigusiki.
Unconquerable.
Siwezi kushindwa. Siwezi kushindwa.
Unconquerable. Unbeatable.
Siwezi kupigwa.
When I appear, people will salute me because I am a champion.
Ninapojitokeza watu watanisalimia kwa sababu mimi ni mshindi.
Open your mouth and prophesy upon yourself.
Endelea kujitabiria namna hiyo.
In the name of Jesus Christ.
Sema hayo maneno, ndio ukweli kuhusu maisha yako.
Pray that prayer for yourself. Pray that prayer for yourself.
Sema hayo maneno, ndio ukweli.
Pray that prayer for yourself.
Omba hayo maombi.
Yes, yes, yes.
Tabiri.
Speak the word.
Sema hayo maneno.
Wake up in the night.
Amka usiku, nena neno.
Speak the word. Early in the morning.
Asubuhi Tamka neno juu ya maisha yako.
Speak the word. Before you sleep, listen to the word.
Kabla hujalala, sikiliza neno la Mungu.
Speak the word.
Tamka neno la Mungu.
No devil can resist.
Hakuna shetani atakayeweza kukuzuia.
The devil can resist everything, but he cannot resist the word of God.
Shetani atazuia vitu vyote, lakini hawezi kuzuia neno la Mungu.
Jesus said to the devil, it is written, it is written, it is written, and devil salute.
Yesu alisema, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Shetani ilibidi aondoke.
And the Bible says, devil left him for a season.
Biblia inasema shetani alimwacha kwa msimu.
When you speak the word of God, devil will leave you for a season.
Wewe unaponena neno la Mungu, na wewe shetani atakuacha kwa msimu.
I said he's going to leave you for a season.
Atakuacha kwa msimu.
I said he's going to leave you for a season.
Kwa majira haya ataachana na wewe.
But you cannot speak what you do not know.
Lakini huwezi kusema usichojua.
That is what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa.
My people are destroyed for lack of knowledge. Which knowledge are we talking about?
Ni maarifa ya nini?
It's a spiritual knowledge.
Ni maarifa ya kiroho.
The knowledge of the word of God.
Maarifa ya neno la Mungu ndio kitu unachohitaji.
That is what you need. When you have the word of God, you have everything.
Ukiwa na neno la Kristo una kila kitu, kwa sababu Mungu ni neno lake.
Because God is his word. The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, na hilo neno ilikuwa na Mungu, na hilo neno ilikuwa Mungu.
The same was with God in the beginning.
Huyo huyo alikuwa pamoja na Mungu mwanzoni, na mambo yote yametengenezwa na yeye.
All things were made by him. Without him was nothing that was made.
Pasipo yeye hakuna chochote kilichotengenezwa.
In him was life, and the life was the light of man.
Ndani yake kulikuwa na nuru, na hiyo nuru ilikuwa maisha ya watu.
The Bible says the light shine in darkness, and darkness comprehended.
Biblia inasema hiyo nuru hung'aa gizani, na giza haiwezi kusimama.
Ladies and gentlemen, when you have the word of God, you have God.
Mabibi na mabwana, ukiwa na neno la Kristo unaye Mungu.
Listen,
Sikiliza,
as a lawyer,
kama mwanasheria,
if you go to the courtroom
ukienda mahakamani
without the knowledge of the constitution of the nation,
bila kujua katiba inasemaje,
your customer will fail.
huyo mteja wako anaweza kushindwa kabisa.
You too, you will fail.
Hata wewe mwanasheria utashindwa.
The reason why we are failing today
Kinachotusababisha tushindwe shindwe siku hizi
is because we do not have the constitution of the kingdom.
ni kwa sababu hatuna katiba ya ufalme wa Mungu.
You don't know.
Hujui katiba.
Don't look at me like that.
Usinitazame hivyo.
We are in the court.
Tuko mahakamani kwenye maisha haya.
The day you become born again, you are in the court.
Siku ulipookoka tu umeingizwa mahakamani, kuna kesi.
Are you hearing me now?
Unanisikia?
And guess what?
Na unajua nini?
You can't pay for any advocate.
Huwezi kulipa wakili yoyote asimame.
You can't pay for any advocate.
Huwezi kumlipa wakili yoyote asimame kwa niaba yako.
Ni wewe mwenyewe utasimama kwa niaba yako.
You have to stand as your own lawyer.
Sasa kama hujui sheria, itakula kwako.
If you don't know the law, you have a problem.
Kwa sababu ya hiyo walokole wengi inakula kwao mpaka leo.
That is the reason why many children of God have problems.
Kwa sababu hawana sheria ya nchi yao.
Because they don't know the law of their kingdom.
Wewe sio Mtanzania tu.
You are not just a Tanzanian.
Wewe sio Mtanzania tu.
You are not just a Tanzanian.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are a child of God.
You are from heaven.
Umetoka mbinguni.
The Bible says, he that is from above is above all.
Biblia inasema yule atokaye juu yuko juu ya vyote.
You are not from here.
Wewe sio wa kutoka hapa.
You are from above.
Wewe umetokea juu.
Stop looking down.
Acha kutazama chini.
Stop looking down.
Acha kutazama chini.
Tell your neighbor, raise up your head up.
Mwambie jirani yako, inua macho yako.
Tell your neighbor, raise up your head.
Mwambie tena, inua macho yako.
That is why Jesus said, the Bible says, look unto Jesus.
Ndio maana Yesu alisema, Biblia inasema
He didn't say look down to Jesus.
tukimtazama Yesu, sio kwamba tukimwangalia chini.
Look up to Jesus.
Tukimtazama Yesu, Yesu alisema nikiinuliwa juu,
Jesus said, if I shall be lifted up, Ayama kabuto poko tori andayata. If I shall be lifted up.
Yesu alisema nikiinuliwa juu.
So don't look at me like that.
Kwa hiyo usinitazame hivyo.
Olam, what are you saying?
Ola, mnasema nini?
Jesus has been lifted up.
Yesu ameshainuliwa juu, na yoyote aliye juu huwezi kumtazama kwa chini.
And anybody that is up, you don't look down on the person. Jesus is up.
Yesu yuko juu.
If you want to see Jesus, you have to raise your head.
Ukitaka kumwona Yesu lazima unyanyue kichwa.
Every child of God must raise their head.
Kila mtoto wa Mungu lazima aangalie hivi.
Stop doing like this.
Acha kufanya hivi.
Raise your head.
Inua macho yako.
You have been beaten, so what?
Umepigwa, kwa hiyo ulishindwa, kwa hiyo
You failed, so what? You lose plenty of money, so what?
ulifanya biashara ukapoteza pesa nyingi, kwa hiyo hata mtoto wako alikufa, kwa hiyo au mume alikufa, kwa hiyo mke amekufa, kwa hiyo hata huduma ilikufa, kwa hiyo endelea kumtazama Yesu, mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Your child died, so what? Your husband died, so what? Your wife died, so what? Ministry died, so what? Look unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Is going to change your situation.
Ana uwezo wa kubadilisha hali yako, atabadilisha maisha yako, atabadilisha jina lako.
It's going to change your life. It's going to change your name. I see somebody's name being changed today. I see somebody's situation being changed today.
Ninaona jina la mtu ikibadilishwa hapa, ninaona hali ya mtu ikibadilishwa, naona hali ya mtu ikibadilishwa katika jina la Yesu.
I see somebody's situation being changed today. I see somebody's situation being changed today. In the name of Jesus. No prophet,
Hakuna nabii kuanzia mimi
starting from me, can change you.
anaweza kukubadilisha. Hakuna nabii anayeweza kukubadilisha.
No prophet.
Hakuna nabii.
All these ones that people are going up and down.
Hiyo ambayo watu wanazurura huko na huko wakitafuta, they are wasting their time.
Wanapoteza muda tu, wanapoteza muda tu. Eh? By the time ikifika wakati ambao wataamka, watakuwa wamechelewa. Kwa sababu
By the time they wake up, they will be late.
wameharibu muda wao.
They have wasted their time going up and down.
When Daniel was to find out,
Danieli alipotaka kujua,
he locked himself inside
alijifungia ndani,
and studied
akajifunza, akafanya maombi.
and prayed. And that is what we are supposed to be doing.
Na ndio kitu ambacho tunapaswa kufanya.
Listen to this.
Nisikilize.
There is no situation that cannot be solved
Hakuna tatizo ambalo halitatuliki,
except that situation is above the name of Jesus.
labda kama hilo tatizo liko juu ya jina la Yesu.
And the Bible tells me that God has highly exalted him and given him a name that is above every other name.
Lakini Biblia inaniambia kwamba Mungu amemuinua juu sana Yesu na akampa jina ambalo liko juu ya majina yote, na kwamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kila goti lazima lipigwe.
That at the name of Jesus, at the name of Jesus, every knee must bow. All the witches in your area,
Wachawi wote kwenye mtaa wenu,
all the witches in your houses,
wachawi wote kwenye manyumba zenu, wachawi wote makanisani kwenu wameshindwa.
all the witches in your church, they are failed. I said they are failed.
Nasema wameshindwa, wameshashindwa.
I said they are failed. But let me tell you something.
Lakini ngoja nikwambie kitu,
You are your own advocate.
wewe ni wakili wako mwenyewe.
Do let it say, I am my own advocate.
Gusa kifua chako useme, mimi ni wakili wa maisha yangu mimi. Mimi ni mwanasheria wa maisha yangu mimi.
Are you ready? Say, I am my own advocate.
Mimi ndio mwakili au mwanasheria wa maisha yangu mwenyewe.
You are the one that have the final say.
Wewe ndio una usemi wa mwisho juu ya maisha yako.
Listen to me, people of God.
Nisikilizeni watu wa Mungu.
This Penuel is turning your life around.
Penueli hii inageuza maisha yako.
It's turning your life around.
Inageuza maisha yako.
It's turning your life around.
Inageuza maisha yako.
Amen.
Amen.
Finally, because you are the advocate of your own life,
Kwa kumalizia, kwa sababu wewe ndiwe mwanasheria wa maisha yako, unataka nini?
what do you want?
Fikiria.
What do you want? You are in the court now.
Unataka nini? Tuko mahakamani sasa.
You are come to the court.
Tunaenda mahakamani sasa.
And when you get to the court, you have to prove yourself right.
Na ukifika mahakamani lazima ujitetee.
Unless you be jailed.
La sivyo unaenda gerezani.
So today, you need to prove yourself that you are qualified for that healing.
Kwa hiyo leo lazima ujitetee ipasavyo kwamba unastahili kupata uponyaji huo,
That you are qualified for the progress in your church.
kwamba unastahili kupata maendeleo katika kanisa lako, kwamba unastahili kupata kupandishwa cheo.
That you are qualified for that promotion. You have to prove yourself that you are qualified to get married.
Lazima ujitetee kwamba unastahili kuolewa.
You have to prove yourself that you are qualified to get pregnant.
Lazima ujitetee kwamba unastahili kupata ujauzito.
You have to prove yourself that you are qualified to have that baby boy,
Lazima ujitetee kwamba unastahili kupata huyo mtoto wa kiume, kupata huyo mtoto wa kike.
to have that baby girl. You have to prove yourself that you are qualified to have that business.
Lazima ujitetee kwamba unapaswa kupata hiyo biashara.
Don't wait for somebody that will lay hand on you.
Usimsubiri mtu yoyote akuwekee mkono.
You don't know what they have taught with their hand.
Hujui aligusa nini na huo mkono kwanza.
The best hand The best hand is your hand.
Huo mkono, mkono bora ni mkono wako, kwa sababu unajua umegusa nini.
Because you know what you have touched. You know what you have touched.
Unajua umegusa nini.
I want you to lay your hand on yourself and say to God, I hear you today.
Jiwekee mkono wako sasa na uongee na Mungu, umwambie nimekusikia leo, hiki ndicho ninachotaka.
This is what I want. Open your mouth and begin to prophesy upon yourself.
Fungua kinywa chako ujitabirie, jitabirie unachohitaji, unachotaka, jitabirie unataka nini Mungu afanye maishani mwako.
Prophesy, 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 prophesy. What do you want God to do for you? You say it.
Sema, sema, usikae kimya
By the time you come here next year,
mpaka tutakapofika hapa mwakani.
you'll be swimming in the blessing of the Lord.
Utaogelea kwenye baraka za Mungu.
You'll be swimming in the blessing of the Lord.
Utaogelea, utakuwa unaogelea mwakani.
By the time we come back here,
Ifikapo mwakati kama huu, utakuwa ukiogelea katika baraka za Mungu. Rikabosokoto prekede.
pray, pray, pray for yourself.
Jiombee, jiombee, jiwekee mkono wako.